Gangana Infoz.
Subscribe and follow us.
Yo, karibu sana, karibu sana ambao unatufuatilia Nipe Tano on air, na kama kawaida two brothers in the building.
Ndio.
Kama tuna hela baba.
Kumbe hohe hahe.
Hey.
Halid Ali Ganga na pamoja na Sean Khalifa wenyewe wa Kambale.
Na kama ujui
Nakupa taarifa hii Nipe Tano, na tumetembelewa na ohe hahe mwenzetu mwingine tena.
kama kawa.
Inatokea sasa hivi mara nyingi tunakutana na ohe hahe wenzetu ba.
Hey. Yes, ni jambo la baraka wenyewe wanasema.
Kabisa kabisa.
Mwanangu ametoka zake Iringa amekuja Dar es Salaam kwa ajili ya kufanya mahojiano kwenye Nipe Tano.
Ndio.
Hii nayo ni baraka sana. Bondown.
Yes, kama Kitefu cha Makani Bondown.
Kitefu.
Born down.
Hiyo ni Bontown hiyo.
Ah, okay.
Wahehe tunaga mambo ya kuhangaika hangaika kuchosha ulimi. Kwa hiyo unaipalaza tu pale unaita Bondown fresh.
Kwamba umezaliwa town.
Town. Wewe angalia hata yale majina ambayo yanakuwa yanakashikashi wahehe waga tuna baraza tu.
Okay.
Unakuta Anthony unaita Andoni.
Andoni.
Andoni, Anko unaita Ango. Yeah, hivyo.
Kishua.
Yani wahehe hatunaga mambo mengi.
Kwa kweli.
Mara ngapi kuja Dar es Salaam?
Hii mara ya pili bwana. Mara ya pili. Mara ya kwanza nikuja kumsalimia shangazi Kimara. Kwa na penyewe wakanizuia nisitembee tembee, kwa sababu waliepusha kupotea. Si unajua tena kusafirisha abiria ni rahisi kuliko kusafirisha maiti. Kutoka Iringa wakasema kwamba ukifia huko Dar es Salaam itakuwa shida kukusafirisha kwenda Iringa.
No.
Kwa hiyo ruhusa yangu kutoka walikuwa wananiambia niishie pale Kimara darajani. Baada ya hapo naenda na sister ananisindikiza. Baada ya hapo anasema rudi ndani. Kwa hiyo nikienda pale wanasema ukienda pale utaiona bahari ukisema pale juu. Hata usipoiona bahari basi upepo wa bahari tu ukikupuliza utaona kwamba huko unakotokea upepo ndio iliko bahari.
Utakutosha. Iringa mna miss bahari eh?
Sana. Iringa unajua hatunaga mambo kama hayo, maziwa makubwa makubwa hatuna. Kwa hiyo tukija tunaona bahari kwenye TV basi tunatamani siku moja tuje tuione pale.
Karibu sana mshikaji wangu.
Asante bwana, nashukuru.
Hao jamaa shoni ni wasanii, waigizaji na pia kuna vichekesho ndani yake.
Ndio. Okay.
Tutapiga hizo story.
Ndio.
Wapo watatu, lakini jamaa naye huwa kama anatengeneza kitu fulani hivi ambacho kinamtambulisha zaidi.
Ndio.
Hamtaweza kuua kundi lenu kweli nyinyi?
Hapana, tunaenda kulitengeneza. Yaani hata wao waliniambia kwamba bwana wewe tunakutuma kama sadaka. Yani ukienda huko ukitoboa ni rahisi kuja kutubeba sisi, yani naenda kutengeneza njia.
Walikuamini.
Waliniamini.
Walikufanya uwe chambo.
Niwe chambo, si unajua tena.
Kuna vitu vinabadilisha sana mwanadamu.
Ndio.
Yes.
Wanawake na pesa.
Yeah,
Sasa sijajua wewe kwako itakuwaje, na wengi waliobadilika walisema kamwe hatutobadilika, kamwe nitawakumbuka, kamwe.
yes. Na wakabadilika.
Lakini kwa sasa
Wakabadilika.
Au ndo ile sitabadilika Mike T ningekuwa star.
wapokei simu.
Nyalo.
Sitabadilika. Hata kama mnyalu, si ndio? Kiuchila kwenye chorus.
Kwenye issue ya kubadilika ametaja vigezo viwili kwamba pesa na wanawake.
Sana wanawake.
Kwa wanawake hiyo nimeshinda kwa sababu ukiangalia sura hii kwa wanawake sio sana.
Na pesa huna.
Wanawake wanaangalia wanaume warefu, weupe, sijui nini na nini.
Oh, yeah.
Sasa mimi kimuonekano sina.
Warefu weusi.
Warefu, wewe umeniongezea kitu.
Sana sana.
Sasa ukiniangalia mimi kafupi hela, yani kamunu kipwali hela wao wanasema mtu
Sasa siwezekana umeshauza miti kule.
pesa hamna, sijawa nazo kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo sasa sijajua, labda itabidi niwe makini kwenye issue ya pesa nikija kupata pesa hapo baadaye. Lakini kwamba wanawake sidhani kama anaweza kaletea shida, ndio. Kwa hiyo jamaa na wananifahamu ndio maana wakanituma.
Sawa sawa.
Yaani ujue ikoje, wewe ukipata pesa wanawake watakufuata wenyewe sasa.
Ndio. Wana afadhali. Alhamdulillah. Matumaini ya kuwa yatarejea. Kwa sababu nilikuwa nimekata tamaa ndio Kitefu cha Makani Bondani. Kwamba nitakuja.
Ulishawahi kutoswa kwa sababu ya muonekano wako?
Mara kadhaa, mara nyingi. Hivi na wewe kweli uko serious, unaenda kwa binti anaona kama mnatania hivi, nikasema safi.
Tikasema safi. Washikaji ni nani na nani majina yao? Na wewe unaitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa Jimson Aheki Ndelwa, lakini mwenzangu yupo kaka yetu mkubwa anaitwa Ayubu Enoch Mtende. Huyu kwenye jina kwenye kundi la Kitefu anatumia anajiita Kodefu. Wakati yupo dada yetu mwingine anaitwa Romana Nduye. Anapenda kujiita Mama Kitefu, anapendaga kucheza sini kama mke wangu.
Safi sawa.
Alafu pia tupo na John ambaye ni director wetu.
Na bado kuja naye Director John.
Ndio nimekuja naye. Ndio.
Bwana safi sana mzee wangu.
Ndio.
Mlianzaje? Kama utani tu ama mliamua kabisa tufanye kazi?
Hii tulianza baada ya watu kuona tuna kitu. Unakuta wakati fulani tumeenda kwenye shughuli za kijamii, pengine msibani, tupo wanaume si unajua tena alikuwa kule, unaenda msibani bwana, bebeni majembe haya nendeni kuchimba makaburi.
Lazima ashughulike.
Ukienda kule mnapiga story, unakuta watu wanacheka, wanasema lakini nyinyi mna kitu. Mkifanya hiki mnaweza mkaenda mbali. Basi baadaye tukafuata ushauri wao. Na kwa mara ya kwanza ya mwisho mpaka tukaingia kuanza kufanya vitu, kuna fundi mmoja tulikuwa tumeenda kurekebisha simu yangu. Nimeenda kurekebisha simu, alituzungusha wiki nzima. Baadaye tukasema bwana, mafundi bila kuwakamia watoagi vitu. Tulienda tulishinda kuanzia saa 6 mchana mpaka saa 6 usiku. Ndio anakuja kutuachia simu, akasema jamani, sio kwamba simu yenu nilikuwa sijaitengeneza, ila nilikuwa napenda tu kampani yenu mlivyokuwa mnakuja mnapiga story, mimi na enjoy.
Mnachekesha chekesha pale.
Sasa ndani ya wiki I said to remind
I say.
akasema ila nendeni kafanye kitu, jirekodini muwe mnatuma watu watawaona tu. Ndo tukaanza sasa.
Na mnaiona hiyo fursa na mnashangazwa kile kinachotokea eh?
Ndio tu, ndio. Tunashangazwa kwa sababu hatukuwa tuna ndoto hizo. Baadaye sasa tulipoona tunaenda ikabidi tuanze sasa kuweka mipango kwamba hapa tumeanza, tutakiwa tusirudi nyuma, si unajua tena.
Wameona hao wachekeshaji maarufu na waigizaji.
Wachekeshaji maarufu na imani wanatuona, ila kututafuta ndio bado. Baadhi tu wachache. Niliona amenitafuta mchekeshaji anaitwa Ankonzara, sijui kama unampata.
Yule mfupi yule.
Ankonzara, yes. Naye ni wa Iringa kumbe, Yule alitafuta, lakini pia na hao wanaocheza movie za serious hao.
Nani wa Iringa?
Anaitwa Stanley Msungu, naye tuliona ametafuta. Kasa madogo, endeleeni mnafanya vizuri. Basi tukiona hivyo na sisi tunapata moyo wa kufanya.
Iringa ina historia, ina historia mbalimbali kwenye swala lile la wakoloni, mapambano na
Sana.
Kabisa.
ukoloni, baadaye vile vile kwenye sanaa, yes, vikundi hivi vingoma na nini, ikaja hata mziki ulivyokuwa unabadilika badilika, wakaibuka wakina Mike T na nini na nini.
Kwenye
Kwa hiyo mnataka kuendeleza legacy.
Ndio. Yaani Iringa kwanza tunashangaa hata hivyo kwa nini mkoa ambao bado mpaka saizi hausikiki sana. Kwa sababu ya vitu vyake. Unajua Iringa ni nchi ya ahadi kama ulikuwa hujui.
Kwa nini?
Kwenye maandiko matakatifu anasema kwamba Mungu akawaambia wana wa Israeli nendeni katika nchi ya ahadi. Hivi ilikuwa ni Iringa, nchi ya maziwa na asali. Ukitaka kufahamu hilo angalia makampuni makubwa ya maziwa yanatokea wapi. Ni
Anatokea Iringa.
Na asali pia kwa misitu.
Iringa na asali, kuna misitu kule. Kwa hiyo ni hivyo. Kwa hiyo afu hata ukiangalia yale mataifa mateule, makabila teule mawili ni hayo ilipo Wahe na Wayahudi. Ukiangalia hata Wajerumani walikuwa na mgogoro na makabila mawili. Wana mgogoro na Waisraeli, wakawa na mgogoro na Wahe. Ila kule kwa Waisraeli walienda kulipa kisasi. Adolf Hitler tunasikia aliua watu sijui wangapi, sijui kule kwenye historia tunasomaga.
Adolf Hitler,
Lakini kwa Wahe anaogopa mpaka leo Mjerumani hawezi kukanya.
Bado anajua mkoa bado yupo ni.
Yupo kijana shupavu. Kwa kule sisi hatujakaa kizembe kizembe.
Bwana yule jamaa kwanza yule ambaye anarithi yule baki kile kizazi cha mkoa kinarithishwa chifu yupo sasa hivi, mshakutana naye yule mshikaji yule?
Ndio. Kinaenda ndio. Yupo yule jamaa nilikutana naye hata Jumamosi ya wiki iliyopita, palikuwa pana tuzo pale za wasanii wa mkoa wa Iringa. Sasa nilipokutana naye, sema tu wae tunakuaga saa ule mwaya mapesa na kidada. Yaani kwamba utashindwa kuwa na hela hata kiburi tu. Sasa nilipomuona kwenda nikawa natamani kwenda kuomba picha, ila nikawa naona yani wewe ule nani ya fulani kuogopa ogopa na vitu vingine, basi sikufanikiwa kwenda kuomba, lakini ni mtu ambaye yuko humble sana.
Kiburi kikakujaa. Haiko mambo sana hapo, mshikaji tu anajichanganya na nini na nini.
Yuko vizuri ndio.
Kwa hiyo sifa ile ya kujinyonga na nini kutokana na viburi vyenu.
Yupo. Sisi bwana hatutakagi shida. Yani kujinyonga muda wote. Kwani kufa kitu gani? Si unakufa mara moja tu bana. Na kuliko uanze kupata shida shida mtaani.
Kwa wewe uwazi kwamba unawaacha unawaachaje?
Wao watajijua wenyewe. Kwa nini wanikwaze? Kama wangekuwa wananipenda kwa nini wanikwaze? Safi kabisa. Kwa hiyo unakutana na baba mkoa huko unatembea.
Ukakutana na baba mkwao. Ubishi vipi? Nyinyi na wao nani wabishi?
Wao wanatuzidi kwenye ubishi kwa kiwango fulani.
Au nyinyi mnabisha moyoni?
Si unabisha moyoni pale papo, na maamuzi magumu unachukulia huko huko moyoni.
Hatari kabisa.
Mwae si mnabishana naye, na ukiona ameanza kuleta shida, si unajua kwamba huyu anaenda kuchukua maamuzi magumu. Ila moyo unakuta swela hela. Kama ulamwe swela hela.
Manake?
Akisema swela hela yani basi. Sasa akishasema basi hapo kuna mawili. Either anaenda kwenye mahakama ya wanyonge au anaenda kujinyonga yeye.
Kama wajoke.
Vipi kuhusu kitoweo mbwa?
Mbwa.
Stories za Iringa kwamba mnapiga sana ile.
Unapiga mbwa.
Mm.
Malalamiko yapo ila hauwezi ukaona live. Huwezi ukaona live ila majirani wanasikiaga sasa bwana, simuoni mbwa wangu. Sio mbwa tu mpaka paka. Sio wenyewe tulipotolewa na paka mara kadhaa pale.
Sasa paka si wanaliwa na mbwa, wanaliwa na mbwa.
Mna ungekuwa unaona mabaki brother.
Wala hizo story tu kwamba zile story za dogi na nini wanasema ni aina ya maharage sijui na nini.
Na nini? Inaitwa nyadogi.
Kwa hiyo
Ila sasa sijajua kama kuna watu wanafanya serious, mimi sielewi. Ila tetesi tetesi wazi na kuwepo kuwepo. Unakuta ajali pap ya mbwa umekaa masaa kadhaa muoni fresh.
Amuone. Alafu amjui kaenda wapi.
Hatujui watu wenye huruma wamejitolea.
Alafu jioni unashangaa jamaa anachoma mishikaki.
Bei nzuri tu kabisa na ina harufu nzuri. Utafanyaje?
Sasa je, mnataka mfike wapi?
Sisi bwana tunataka kuitambulisha Iringa kidunia. Iringa kidunia.
Na mtaenda kuperform Ujerumani.
Safi, Ujerumani. Kama watakimbia, wakisikia tu hao unakuta hao nduki. Tutaenda mpaka huko tena kuperform.
Kwa Itra au sio?
Kwa hiyo tutakuwa wana historia yetu sisi hatunaga jambo dogo. Kwa hiyo ni hivyo tunatamani kuifikisha Iringa kidunia. Wapo wengi ambao walianza kuitambulisha Iringa, lakini unakuta wanakuja wanaishia sehemu fulani, sijajua pengine issue za kifamilia au majukumu, unakuta baadaye wameacha kuiwakilisha Iringa. Lakini sisi tumejitoa kwamba mpaka kieleweke. Iringa lazima.
Msamiati anatokea Mbeya na lengo kubwa la Ugomenye Malafyale anakwambia lengo lake siku moja Tanzania nzima iongee Kinyakyusa.
Ugomenye. Yeah.
Kinyakyusa.
Vipi kuhusiana na wewe Muhehe? Una lengo pia siku moja Tanzania kila mmoja azungumze Kihehe?
Kihehe. Ndio, natamani kitu kama hicho. Yaani licha hata kuto kuzungumza Kihehe basi afahamu Wahehe ni kina nani. Si unajua Tanzania tuna uhuru wa makabila, si ndio? Hatuna ukabila, hatuna nini. Kwa hiyo lakini kuna watu wanapenda kujifunza historia za makabila mbalimbali. Kwa hiyo kupitia sanaa yetu tunatamani watu wafahamu Wahehe ni wapi. Alafu unajua Wahehe ni taifa kubwa, ni kabila la kwanza kuvaa nguo Afrika Mashariki na Afrika ya Kati. Sijui kama unaelewa. Kwanza kuvaa nguo ukipitisha kwenye kumbukumbu utajua ni kabila la kwanza Wahehe. Yes.
Okay.
Kipindi hicho wanaume wanavaa kaniki nyeupe, wanawake wanavaa nyeusi. Hivyo.
Alafu kuna ile ngoma yao Wasafi.
Sisi hata mpaka saizi Wahehe
Safi wanacheza lakini wasafi kabisa.
Na huwa nashangaa kwa nini Wahehe tunakuwa tuna sifa mbaya mbaya huku Dar es Salaam. Eti oh sijui anaongoza kwa ukimwi. Kwa nini hamzionagi zile sifa nzuri nzuri kwamba ni wasafi, wana nguvu, majasiri, mtu mpaka aoni shida kujitoa uhai yeye kama yeye.
Na nasikia hata kwenye kulima vile vile bado ni wasafi tu, wana utozi fulani
Ndio.
Afu wewe kweli kweli kuna jirani yangu ndio hiyo na kipindi.
hivi. Yani wanakuaga hivyo yani.
Anaenda na nguo mbili, anaenda na nguo za kutembelea na za kulimia. Akilima akimaliza anaenda kwenye kamto fulani ananawa, anavaa nguo zile za mtoko anarudi nyumbani.
Ikitokea Mdar es Salaam aidha Mzaramo ama mtu wa Mzaramo au kabila lingine lolote Tanzania anataka kuoa dada yako kwa maana ya Muhehe, utamwambia sifa gani ambao wanawake wa Kihehe wako nazo?
Ndio. Ndio. Wanawake wa yeye muku dada kidada. Kidada wanacho sana. Yaani kidada ni nimesema
Kidada ni
Nini mzee wangu?
dada na kidada. Kidada ni yani hawataki kupelekeshwa, kiburi.
kudade.
Yani wadada wa Kihehe wana kiburi. Kwa kama Mzaramo umetoka unataka kubembelezwa bembelezwa au hizo hatuna. Tunataka kubembeleza kwa kuact.
Tafuta sehemu nyingine.
Lakini tukiona hauji basi tunakuacha. Natembea hivyo. Kwa hiyo lakini ni wachapakazi, wavumilivu sana. Sifa zote hizo wanazo. Shida tu ni kiburi.
Hivi kule ndo wanatoka Wakinga?
Wakinga wanatoka Njombe.
Njombe. Nyanda
Kwa
Njombe.
za juu wote huko.
Ni nyanda za juu kusini.
imegawa sasa. Zamani si ilikuwa Iringa yote ile.
Ilikuwa Iringa. Kwa Wakinga na wenyewe watu wa nyanda za juu kusini bwana, makabila yale yana sifa nzuri. Nashangaa sijui kwa nini mnatafutaga mbaya tu.
Sisi tunasikia hizo sifa sijui za nini zile mahindi, si unajua ile
Kwa sababu Makete baridi.
si unajua sifa hizo kwamba kuku anadonoa ngapi ngapi hapo
Ile ni katika kutafuta mafanikio, sinajua.
au kuna
Makete kuna nini Makete?
Ila ipo hiyo.
Unajua Makete kwanza ndio chanzo cha soko duniani. Kama hujui, ndio maana unakuta Wakinga wakienda sehemu zote zile wanatawala soko kwa sababu wametokea Makete.
Kama Kariakoo sasa hivi pale.
Imetengenezwa barabara kule.
Makete unajua maana ya Makete? Kwani soko kwa Kiingereza linaitwaje?
Market.
Market. Sasa Wakinga wao wanaita kwa Kikinga market. Kwa hiyo wametokea Makete, yani sokoni, wale wamezaliwa sokoni kwenye. Ndio maana unakuta kwenye kila soko wakienda wanatawala.
Njombe huko.
Kwa hiyo ni Njombe. Kwa hiyo hao Wakinga wana sifa hizo. Lakini pia Wabena wana sifa ya unyenyekevu. Ndio maana kwa kule nyanda za juu kusini ukipata mke Mbena wazazi Wanasema safi, wana tabia ya
Wanapiga saluti.
Na ni adimu hao?
unyenyekevu.
Ni adimu?
Kupatikana sio sana. Ukienda Njombe unawapata mwana. Unawapata wapo.
Wale ndo mpaka leo wanakuamkia wanapiga magoti nini?
Wanapiga magoti. Hata wae wapo wanapiga magoti.
Bana, wazungu nao wapo kibao kule.
Wazungu ndio wapo kutokana na makampuni yale ya chai na hali ya hewa.
Lakini pia hali ya hewa pengine.
Unajua kule kama Ulaya unaweza kupita mwezi hujaliona jua mpaka watu nasahau jua la mviringo au la pembe nne wakati fulani. Ukungu unakuwa mwingi. Kwa hiyo ni hivyo kama Ulaya. Kwa hiyo wazungu wapo wa kutosha Iringa na Mufindi.
Watu wanaoga?
Kuoga kule bwana, tuseme tu kweli. Mtu msafi sana unakuta kwa wiki anaoga mara moja, mara mbili. Na uhisi kwamba unahitaji kuoga.
Kwa hiyo wewe ulipokuja Dar ndo umeoga.
Namshukuru Mungu nimeoga bwana asubuhi leo. Nikaona hata kumbe ukioga maji ya baridi inawezekana kuoga maji ya baridi. Iringa huwezi. Ukitaka tukakulaze hospitalini, piga hayo maji ya nani.
Upige ile ya baridi.
Fede tuisindika hospitali.
Sometimes joto inashuka hadi 5 6, yeah.
Inakuwa negative wakati fulani.
Inakuwa ni noma.
Kwa kule hususan mwezi wa 6 na wa 7 kule. Kwa ni vitu kama hizo hapo.
I say, sawa sawa. Sasa kati ya zile content zako moja wapo ni kuonyesha ushamba wa watu wa Iringa.
Gangana Infoz.
Subscribe and follow us.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.
Bwana, hiyo imekaa kisabato mwenyewe anasema hivi. Da, sasa mzee wangu umeona umepiga hela mwenye vya kutosha.
Ndio.
Watu wanauza figo bei kubwa mzee wangu. Alimwambia 150,000. Akawa ikabidi jamaa atoe 170,000.
Sasa kitu hujatoa jasho afu mtu anakupa 170,000. Huoni kama
Kwa hiyo unaona ndo thamani ya figo hiyo.
ya figo? Unajua hiyo nilichukulia kwa kuna wapo wengi wanapendaga anakuta mtu amepigwa hapo anajiona mjanja.
Umewakilisha au sio?
Anakuja town anauziwa pengine.
Na picha yake alikuwa amerekodi ile.
Unakuta mtu amekuja Dar es Salaam. Sasa wewe bwana nimenunua hii simu. Unakuta simu kabisa hii hata ukiingia mtandaoni anasema 150,000. Sasa nimeenda Dar es Salaam pale jamaa akasema kwa sababu wewe unaonekana ni mjanja mjanja, ngoja nikufanyie hata 250,000, lakini yenyewe huwa inauzwa 300,000. Ukishasema hivi kwa mwewe umeshampata. Kwa hiyo unakuta amenunua. Sasa ndo hata vile jamaa amekuja nikaona sijafanya kazi alafu ananiuzia figo. Ananunua figo. Nikasema huyu jamaa mawazo yangu mimi nitaje 200,000 ili ashuke hata afike kwenye laki na nusu.
Na nusu.
Si ninaona kubwa kwamba nitaonekana nimempiga, kumbe anaona ananipiga zaidi bila mimi kufanyaje?
Kujua.
Bila mimi kujua, ndo akanipatia 170,000.
Kwa hiyo kama unawapa ujanja hivi kiasi fulani.
Ninawapa ujanja wa yeye kupitia hizo content kwamba wakati fulani ujanja wake asiuamini, anaweza akapigwa kupitia ujanja huo huo.
Yes. Na huwa wanapigwa sana.
Mara kadhaa nimezipata hizo. Sasa ukianza kuambia kwamba umepigwa ndio ile unatengeneza mtu wa msiba wa kesho. Si unaona tena akiona nimepigwa mimi pedeswela ila tayari atafuta kamba.
Mtu anaenda kumind sasa. Bora akajinyonge.
Lakini unaanza tu unamwacha kawaida. Ajisikie kama amepiga, lakini kesho yake unamshauri ukitaka kununua simu kama hii nitafute nikupe maelekezo sahihi.
I say, sawa sawa. Sasa kazi na marefali.
Tarefa
Mwamba, kwanza hapo ulikuwa umemaliza shule kweli hapa chuo?
Hapo bwana sikuwa nimehitimu chuo. Nilikuwa nimeenda kwenye sherehe ya dada yangu. Alikuwa anahitimu pale chuo cha mipango. Kwa nilipofika pale akawa ameona amepiga picha na hilo joa amechoka. Baadaye akasema kwamba akalitoa. Alipolitoa nikasema hivi siwezi nikafanyia kitu ile najaribu. Ndio nikasema mwenzangu hebu nijaribu kunishuti hapo.
Bana, inaonekana watu wengi kumbe wanavaa majoo
na wamalizi
Ya kugongea.
nzuri. Sasa hii refa ndio ukajua refa mpira sasa kwenye kutafuta kazi.
Nikajua refa wa mpira. Unajua content nyingi nazipata kutokana na jamii ya Wahehe, naishi kule. Yaani kuna kipindi fulani kwa imetokea Wahehe wengi hawabebani.
Yaani hawasaidiani.
Yani mwamba ukitoboa unaona kabisa kuna dogo amesoma na kuna nafasi pale ambayo dogo anaweza kafiti, unamkaushia Kwa sasa ilivyokuwa wabebani hapo nyuma, wengi walikuwa wanapenda kutumia marefa.
Alafu unamkaushia.
Yanakuta bwana ukienda kule uwezi ukapata kazi hivi hivi mpaka upate refa. Kwa hiyo nikaamua niichape hiyo.
Ili watu wajue kwamba sio lazima ukiangalia kwenye comment mle watu wanatoa comment kwamba sio lazima upate uwe na refa ndo unapata kitu.
Alafu pia sio mchongo unajua. Sasa kuna wengine hawezi kupata hao wasaidizi wa kuambia bwana na ndugu yangu ni na nini.
Sio mchongo. Na nini na nini.
Masuala ya connection hayo, eh?
Kama sifa ni connection wanasema.
Ndio.
Kama mtu ana sifa apewe kazi.
Apewe kazi.
Alafu mimi pia unajua siku moja nikasema hivi kwa nini kwanza watu wanafanya interview? Kama watu wote wamemaliza chuo, ina maana hawa watu wote wamehitimu, wameweza. Sasa inakuwaje watu fanya interview?
Waanze kufanyiwa interview.
Alafu yule aliyofanya vizuri kwenye interview ndo anaye.
Ndio anabebwa.
Kwa ina maana huku chuo watu hawajafundishwa vizuri.
Hawajafundishwa vizuri. Sasa
Mmoja alipata uwezo wake zaidi, au kuna wengine walielewa, mwingine hajaelewa, lakini wakamaliza. Kwa nini waruhusiwa wamalize wakiwa hawajaelewa? Yaani unajua kuna mieyusho sana unajua.
Hoja hiyo.
Na kuna mtu anaweza kaamka na mudi tofauti siku ya interview akashindwa kufanya vizuri.
Alafu siku hiyo akapagawa.
Sisi tumeona hata wachezaji.
Afu pap.
Zamani ilikuwa labda kwamba wanasema ni kigezo kwa sababu kazi ni chache. Sababu zamani unasikia darasa 7 anafaulu mtu mmoja wawili kwa sababu shule zilikuwa ni chache. Kwa hiyo aliofaulu maksi nyingi. Ndio maana sasa hivi unaambiwa darasa 7 sasa hamna kufeli.
Yani
Yaani watu wote waende.
wanaenda.
Labda inaweza ikawa ni ile. Lakini kigezo kwamba anafanya vizuri zaidi ya huyu, wote wakiwa hawana uzoefu. Alafu mmoja ndio anachukuliwa.
Anachukuliwa.
Pengine tu mwamba siku moja kakariri Kiingereza vizuri kawadanganya pale majaji. Fresh huyu, huyu yuko vizuri. Kumbe kwenye kazi mieyusho.
Hii inakuwa haijakaa kisabato.
Haijakaa kisabato. Mambo referee haijakaa kisabato.
Kabisa kabisa. Haijakaa kisabato kabisa.
So mitandaoni nyinyi mnapatikana vipi hizi?
Mtandaoni sisi tunawatumia jina la Kitefu cha Makani. Hiyo jamvi la mambo au mkeka wa mambo.
Ambao maana yake ni nini kwanza?
Kwa kule watu tunadadavua dadavua kipindi hicho tulikuwa tunapoanza kucheza hizi clip tulikuwa tunachukuaga habari kwenye magazeti. Basi zile ambazo zimeleta shida zimesumbua sumbua tunaichukua tunaanza kuidadavua pale. Na kuitafutia suluhisho kwamba tungefanyaje ila kwa lugha ya Kihehe. Kwa hiyo kile kipindi kikawa kinaenda kwa jina la Kitefu cha Makani, baadaye tukaja tukakibadilisha kikundi chetu kikawa kinaitwa Kitefu cha Makani. Ndio ndio.
Okay, ilikuwa ni content tu.
Jamvi la mambo, yani kwamba huwa mna discuss nini kwenye jamvi?
Ndio ndio. Kwenye jambo huko kulikuwa kuna online TV moja ambayo tulikuwa ametuita Mwamba, alikuwa anatamani watu wanaongea Kihehe wawepo mle. Kwa akatupa idea ya alituambia kwamba kitu gani ambacho tunaweza tukakifanya. Tu tunapita tunahoji watu, sisi tukaona hiyo ya kuhoji watu mtaani sio nzuri. Sasa tuwe na jambo letu. Kwa hiyo mimi nikaenda na plani kwamba tuwe tunachambua magazeti kwa njia ya Kihehe. Kwa hiyo tukawa tunaenda na magazeti chini ya Brother Tenya Brown. Kwa hiyo tukawa tunaangalia zile habari kubwa kubwa zilizogusa watu, basi tunazidadavua kwa Kihehe. Ni hivyo tu.
Iringa gani mpo nyinyi?
Sisi tupo Mafinga, Mufindi.
Kihesa kwa kile upete ndio town hiyo Kihesa.
Wilaya ya Mufindi.
Ni Iringa mjini.
Kihesa yeye ni town. Kwa hiyo pale town ni tunaendaga tu maana sio mbali sana.
Na ile swala la kuwanunulia watu pombe, kuna ile pombe yenu Ulanzi.
Ulanzi.
Bado ipo hiyo eh?
Ile ipo. Mimi mwenyewe kwanza najua kugema.
Na kunywa pia fresh.
Kugema au kunywa?
Mtemela palunepo anaita hiyo, yani kwamba kile ile mwanzo unavogema ili upate Ulanzi si una nani pale juu. Kwa hiyo pale anaita palunepo ae. Kwa hiyo unaenda unakata pale ndo unapata ule Ulanzi. Ile mimi nimeifanya sana wakati nipo mdogo.
Na umekunywa ile.
Nimegonga sana kipindi hicho. Sema saizi sidhani kama nimeacha sana, huwa hatusemei kulingana na masuala ya dini haya na yenyewe. Mchungaji akiona umekuja hapa TBC ukasema kwamba nakunywaga, unakalisha kikao.
Unaweza
Kwa hiyo kidogo watu tunaweka kapuni, lakini tumeipiga sana, tuna uzoefu nayo ndio.
Na sharti lake lazima uwe umekula kabla hujakunywa.
Wewe umekula ukinywa hivi hivi unakimbilia miguuni. Humu unakuta wao wanasema we yenga magulu wewe. Kwenye miguu humu, kwenye joint humu unaishiwa nguvu.
Unatetemeka.
Unasema usimame, unajikaza ile unakuta hamna. Ukiangalia walevi wa Ulanzi wengi unakuta anataka kujikakamua, anatembea watu watatu anajikakamua. Yaani ile anakosa nguvu.
Na ile kuwapa watoto ili mzee aendelee na shughuli zake.
Ndio ndio, kwa sababu watoto wa Kihehe wengi wanazaliwa wakiwa na kiburi. Kwa hiyo
Kwa hiyo kiburi yani kutoka tangu kuzaliwa.
Mtoto.
yaani unabembeleza mtoto akianza kulia tangu saa 1 mpaka saa 2 anyamaze. Unapatia Ulanzi. Kimpa tu hata dakika kadhaa hizivuti, ameshalala usingizi. Sasa safi, unaanza unalima mlaba hapo wa kutosha.
Anasinzia. Mzee anaendelea.
Akiamka kunyonya, akianza usumbufu tena unampiga nyingine.
Jamaa anapiga safi. Sema mimi napenda haso za vijana wa Iringa.
Ndio ndio.
Nao washikaji wakina Kalisto. Mtu anakuja da anahangaika na nini, anachemka anaenda zake Moro, anahangaika na nini na nini fresh.
Ndio.
Lakini mnakumbuka nyumbani, mnarudi kusaidia home.
Ndio, hatuna kumbuka. Sana sana.
Na vipi wimbi la vijana kutoka kijijini kuja town kwa Wahehe, ama wanaamua kubaki kwa sababu kule hususan michongo ya mbao na nini, misitu?
Ndio, ndio. Wanaotoka kule labda kwa sababu kuja town kwa sababu fulani.
Labda pengine yeye kwa kitu alichosomea kipo huku town. Lakini sidhani kwamba eti mtu katoka Iringa akakosa michongo afu anakuja Dar es Salaam na kwenyewe anaanza kutabika kutafuta michongo. Huyo mimi nasema kwamba anakuwa hajatumia tu fursa nzuri kule kijijini.
Haijakaa kisabati.
Haijakaa kisabato kwa sababu kule michongo mingi unachagua, yani unaweza kwa siku kapiga hata michongo mitatu miwili. Ukaenda kwenye mbao, ukatoka hapo ukaenda kwenye mirunda, kuna viwanda vya Wachina wamefungua vya kutosha kule.
Na kweli kweli Wachina kule wamefungua viwanda tena wanatengeneza zile bodi na nini. Leo kwenda kipindi fulani wanatengeneza bodi, watu kweli unaona watu wana hustle.
Ndio. Hapo hujagusa kwenye makampuni ya chai. Hapo na makampuni ya chai, miti, yani fursa nyingi kibao sana.
Yes.
Viwanda vya maziwa nini?
Viwanda vya maziwa sasa hivi vipo huku town. Nazungumzia kwa fursa ambazo zinapatikana kule Mufindi kule. Kule zipo fursa nyingi.
Sasa nyewe mnakaa Mufindi afu mmesema BONDAUNI.
BONDAUNI.
Kajua mmezaliwa pale pale Iringa town wewe.
Hapana.
Mfundi pia sikuna tauni.
Mufindi town yetu ni Mafinga bana. Town ya Mufindi ni Mafinga. Japokuwa hilo nimelichukua tu kwamba wae ili uonekane umeheshimika lazima ujiite BONDAUNI.
Wae bana.
Mimi wala kutati kama yako.
Nikumbusha Mafinga hapa. Nishatua hapa, shalala kama siku mbili tatu.
Na baridi sana bana.
Pana baridi.
Pana baridi pale.
Yaani pana utauni fulani kidogo kwa mbali. Kuna kituo cha mafuta pale pembeni hivi.
Yes. Pana magorofa saizi ukienda saizi pana hadi mahadi ya nani ya gorofa saizi.
Kwa chini hivi kuna vile vijumba jumba hivi. Sijaenda siku nyingi.
Ukiangalia kuna clip moja nimeshoot pale, ile ilikuwa ni hardware.
Okay. That's safi sana.
Matangazo yanakuja lakini.
Matangazo ndiyo yanakuja, ila kwa watu nadhani watu wa Iringa kutumia fursa ya matangazo bado, hususan pale Mafinga, ila ni nje ya mji wa Mafinga, sana sana Dar es Salaam, baadhi ndio ambao zinatumia.
Kwa hiyo nyinyi mnajishughulisha na mishe nyingine ndo hizo za upande kule kule.
Ndio. Kwa kule Mufindi tunafanya na mission zingine zingine miongoni mwa hizo ambazo nimekutajia. Lakini kwa saizi naona kabisa tunaelekea kwenye comedy kukuwekeza zaidi.
Shule chuo akija kutamanisha uvae joho lako.
Chuo kimenitamanisha na nimeshawahi piga mwaka mmoja nadhani. Baadaye kulingana na masuala ya uchumi nini
Ukachia.
Kwani hakupata mkopo?
nikaachana na kwenye issue ya kupata mkopo. Mimi nilikuwa natamani kupiga issue za utabibu.
Ilikuwa changamoto kidogo.
Kwa daktari.
Kwa nikawa ninaenda kabisa, nilianzaga ile kozi ya CO. Baadaye si unajua tena familia zetu tunategemea ulanzi na nini, miti ikue ndo mje muuze. Basi baadaye ndoto zikaishia njiani.
Du.
Lakini zitafufuka au umeona basi tunaingia kwa sanaa tu?
Unajua mimi ni mtu ambaye huwa sikatagi tamaa.
Okay.
Baada ya kukosa huko, baadaye nikajichanganya changanya huku. Saizi nilikuwa ninafanya kazi kwenye vituo ila hivi vya tiba asili. Ndio, vya tiba asili.
Tiba asili. Manake mitishamba hiyo.
Miti shamba.
Du.
Hapa nilipo nazifahamu dawa za kutosha, zile masasi za kufanyaje fanyaje nazifahamu. Unajua vijana
Watu wenye changamoto kama kina Upete dawa zao zipo?
za kutosha.
Okay.
Na tena Pete namuelekeza akajitafutie mwenyewe.
Tampa kodi.
Katafuta ile pale.
Tampa kodi. Tampa kodi.
Kwa hiyo miti anaijua Upete.
Anaipata kama ni wa Mufindi anaipata vizuri.
Oh.
Kihesa.
Kihesa anaipata hiyo miti ya kutosha, ipo ya kutosha.
Town.
Kondo leo kaamua uvae suti mwanangu.
Kama kawaida wae kujidai. Si unajua tena wae ndo kabila la kwanza kuvaa nguo.
Kuna mwanangu nimemsahau bwana Mufindi pale, sio Frank sijui nani.
Afrika Mashariki.
Da, nikumbuka nitamwambia bwana umpe hai, yupo town pale kama ukiwa unaenda pale.
Nashukuru sana.
Sasa wakumbushe tena mitandao ya kijamii na watu wafuate huko manini?
Mitandao ya kijamii tunatumia Kitefu cha Makani.
Kitafu cha Makani.
YouTube, Instagram, TikTok na Facebook.
Sawa sawa.
Ila kwa sasa tumewekeza sana Instagram na Facebook na TikTok.
Ushaanza kuonekana kwa TV, unamwambiaje ex wako?
Ex wangu haki ya Mungu lolote limkute sijui, lakini
Alikutosa kisa nini?
Sawa, nakubali, nakubali.
alinitosa.
Kisa sababu ya kukuacha ilikuwa ni nini?
Mfupi mweusi.
Sababu ya kuniacha bwana, si unaona sina muonekano wa kutambulishika. Na nilikuwa najitahidi, unajua kuna tukio bwana limenipata mpaka nikasema wanasaga siku ya mwisho matukio yote yataonekana kama kwenye runinga hivi. Mimi tukio likionekana haki ya Mungu nitakimbia.
Utakimbia.
Kwa sababu nimejitoa, nimeona nimekaushiwa kama wiki hivi, unatuma message hazijibiwi, unapiga simu haipokelewi. Nikasema ngoja nimfuate. Kuna sehemu alikuwa anaishi nikawa napapata. Akasema bwana natakiwa kujiongeza kama BONDAUNI, si unajua tena. Nikapita kwenye ka supermarket pale Mafinga uliposema kuna sheli, pana ka supermarket fulani hivi. Nikanunua apple. Wao wanaita mais chachu.
Yeah, yes, yeah.
Apple fulani hivi la buku. Nikanunua kakeki ili nikata kama 10 hivi. Kama BONDAUNI siku hiyo unajua mtu anayejitafuta kutoa 10 ni
Hela nyingi sana.
Parefu.
shida, juice juice.
Yes.
Nikaenda nimemcheki pale ex wangu. Bwana nikamwomba mtu aniitie mle ndani, nilikuwa nasoma chuo. Amemuita ametoka pale nje, nini?
Nikasema nimekuja tu nimeona umenikaushia. Nitakutafuta kwa muda wangu. Nikasema sawa, hata kama utatafuta kwa muda wangu basi shika, nimekuja na zawadi. Nikafungua nini? Wakiona hapa watu wamekuja kunipatia, kumbe alikuwa analisela pale alipokuwepo.
Ah, da.
Chukua bwana, nenda nayo. Nikasema nimekuletea wewe sasa mimi haya makeki ya kikikiki, si unajua wanaume hatulagi haya.
Eh. Mm.
Nitapeleka wapi? Chukua basi hata ukampe mwenzako. Akakataa kata kata.
Da.
Nikatoka hapo nikapita kwenye stendi ya Mafinga pale. Panakuwaga pana yale ma dustbin.
Mm.
Nikaenda nikatupa pale zile zawadi. Nikavuka zebra, moyo ukasema Jimson usijichanganye, wewe bado una roho ya kie.
Mm.
Umetupaje 10,000 kwenye dustbin?
Mm.
Ikabidi nigeuke, nikaenda nikachukua. Nikaanza kurudi, nitapeleka wapi? Nikaenda kuna classmate wangu alikuwa anauza duka fulani pale, nikaenda kumwachia, nikaona amepokea kwa shukrani. Nikasema nihamishie majeshi hapa.
Ulihamisha majeshi?
Sikuhamisha. Alikuwa na mtu wake tayari. Lakini alishukuru bwana.
Ah. Eh.
Kwa ni mambo ya kikatili mengi ambayo yamefanywa. Unajua mtu mpaka akatoa hela 10,000 kweli mfukoni, mimi sijawahi toaga 10,000 kwa ajili ya
Wanangu umepitia ukatili mkubwa sana.
pitia akanizingua bwana.
Ah.
Ni hivyo.
Ah. Kwa hiyo lolote limpate.
Lolote limpate bwana huko aliko. Mungu yeye ndo anayejua.
Haina noma basi. Bwana, sisi tunashukuru sana.
Ndiyo. Ndio, asante sana.
Tumewapa baraka zetu, Mungu awabariki, muendelee kuhasu na nini.
Ndio.
Ndio kujitafuta kwenyewe huko.
Nashukuru sana. Asante sana.
Pamoja sana mzee wangu.
Asante.
Haina noma. Asante.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.
Gangana Infoz.
Subscribe and follow us.